As'alukum alayhi min ajrin, sema ewe Mtume Muhammad, waambie watu, ma as'alukum alayhi, sijakutakeni juu ya suala la kuja kwenye hii dini, min ajrin, malipo yoyote. Hakuna mtu anatozwa kiingilio cha kujiunga na hii dini, wala hamna kadi humo kwamba kadi utalipia kila mwisho wa mwezi kiasi fulani. Wama ana minal mutakallifin, wala mimi sikuletwa hapa kama ni mlazimishaji. Qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, la as'alukum ala tablighi risalati ajra, katika kazi yangu niliyotumwa ya kufikisha risala siombi pesa mimi, siombi kiingilio, siombi ujira kwa hii kazi, sijataka munilipe. Sifanyi hii kazi kwa manufaa kutoka kwenu, naifanya hii kazi kwa manufaa yenu wenyewe. Situmii nguvu. Nikasema hapa eneo hili nyinyi mko chini yangu, mukitaka msitake mutii maagizo yangu, la sivyo atakayekwenda tofauti nitamshughulikia. Mimi ninaisomesha Qur'ani, anayeifahamu anufaike nayo mwenyewe, silazimishi mtu kwenye dini. In huwa illa dhikrun lilalamin, hii Qur'ani haikuwa chochote isipokuwa ni mawaidha. Mtu mwenye kutaka azingatie, akizingatia atawaidhika, na akiwaidhika atafanya yenye manufaa naye mwenyewe, sasa hivi au halafu. Mwenyewe kwa faida yako utakuwa ni mwenye kujua kupanga na kuchagua, hili ndilo, hili silo, hili lina faida na hili lina hasara. Mwenyewe ukipenda nufaika na hichi nilichokuja nacho. Ma hadha alquranu illa idhatun wa dhikra lilinsi waljinni aluqala, hii Qur'ani haikuwa zaidi ya kwamba ni mawaidha tu kwa viumbe waliopewa akili, majini na watu. Qur'ani wameletewa viumbe hawa mukallafin, majini na watu. Ukipenda unufaike nayo, ukiona haina maana unaidharau tu, unaachana nayo. Anaizungumzia timu iliyoko Ulaya, wala hana hisa kwenye hiyo timu. Anasema mimi ndo hivi nimejipanga, utaniona. Hii ndo inachukua wakati wa watu. Hiki chenye maana na yeye anakidisregard. Haikuwa Qur'ani isipokuwa ni mawaidha tu ya kuwanufaisha watu watakapoyazingatia, na majini, viumbe waliopewa akili. Wala taalamunna nabaahu baada hin. Kama leo hapa mko hai hamjaielewa, wallahi mtakuja kuielewa habari yake Qur'ani baada ya muda sio mrefu. Annasu niyamu, watu wakiwa hai hapa duniani kama wamelala. Idha matu ntabahu, wakifa pale ndo wanatanabahi, wanaona reality yote waliokuwa wanayapuuza pale wataona tu muhimu wake. Wa idha ntabahu nadimu, watakapotanabahi watajuta. Wa idha nadimu la yanfa'u nadam, siku wakijuta, kujuta kwao kunakuwa hakuna manufaa tena, wanakwenda kujuta mahala asipo. Kama kujuta mtu ajute sasa hivi, nimepoteza muda wangu mrefu sijasoma, sasa nijipinde angalau nipate chochote.